Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote hapa hapa same place Fety Media. Yako mengi ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo, hakikisha tunakuwa sambamba na sisi kuanzia saa hii hapa mpaka tamati, ili upate kwenda kujionea mwenyewe, wala si kuambiwa yale ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Mji una mambo mengi ndugu zanguni, mji una mambo mengi mno, na tumeona kuna baadhi ya wasanii bana, baada ya kupata tu nafasi ya kuonekana au kuwa sehemu fulani ambayo anatizama na watu wengi ulimwenguni, basi kuna baadhi ya wasanii wanajisahau kwamba wametokea wapi, wanajisahau kazi yao ni ipi, wanajisahau wanatakiwa kuwaje ili kuendelea kujenga heshima yao katika Bongo Flava au katika kazi ambazo zifanya katika mziki huu tunaopambania upate kufika worldwide. Si mziki mwingine bali ni mziki wa Bongo Flava including na masuala ya masingeli na vitu vingine ka hizo hapo. Bana, msanii kutoka WCB huyu Last Born naweza kumuita hivyo, mtu mzima D-Voice ameshuka na kuandika mkeka ambao kidogo umekuwa ni jambo la kushangaza wengi baada ya kuandika kwamba, na nukuu kama ilivyoandikwa na D-Voice, anakwambia kwa East Africa hii mimi ndiye msanii mdogo ninayeshuti video kwa hela nyingi kuliko yeyote. Anayebisha aposti mkataba wake wa maripo, na mimi ni posti after all, tajiri mawe anayo. Akamalizia na kumsifia bosi wake kwamba hakuwa na invest pesa mingi mno kwa msanii wake D-Voice. That's why yeye anazungumza kwamba anafanya machupa makali ya yenye pesa yenye kugharimu pesa nyingi sana sana katika East Africa hii. Watu wakasema hapana, kukawa na mdahalo mzito mzito huko, na sisi tukaona si mbaya kama tukauleta hapa Fety Media. Kwanza kabisa, kwa hiyo unaonaje hii kauli ambayo ameandika kwamba yeye ndo msanii mdogo wa kwanza ambaye anafanya magoma mengi yenye kugharimu fedha nyingi, mavideo makali, yani ikizungumzia mtu ambaye anafanya shooting kali, basi huyu yeye ndiye wa kwanza katika wasanii hawa wadogo. Kitu ambacho tunampongeza Mjitambue ni msanii mdogo, lakini licha ya hivyo kitu ambacho kimezua taharuki ni kwamba tu kujisifia kwamba yeye ndio msanii mdogo wa kwanza ambaye anashuti video kali mno. Niko na mwenzangu hapa juu ya RST ambaye tutakwenda kuzungumzia swala hili in deep kabisa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Yeah.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, kama unavyoona Mungu anasaidia, tuna afya tele. Yeah.
Ndio. Wewe unaona hii game ya Bongo Flava sasa hivi inaenda wapi? Inaelekea wapi na tumetoka wapi?
Naona tumetoka chini tunaenda juu na tunaenda mbali sana. Yeah.
Kitu kipi ambacho kinakuonesha kwamba tumetoka chini tunaenda juu, au ni vitu vipi ambavyo unavyoona zamani vilikuwa havipo sasa hivi vipo vinaendelea kupush mziki wetu?
Kwanza kabisa social media naweza kusema zimekuwa nyingi, au sio? TV zenyewe zimekuwa nyingi tofauti na zamani. Kwa hiyo support ni kubwa ya wasanii, wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Kitu ndo maana tunaona muziki unazidi kuchanja mbuga. Unakuta msanii mdogo lakini jina kubwa. Yeah. Underground ila anakuwa kama mtu wa zamani vile, yani mtu mkubwa yani. Yeah.
Ndio. Nadhani umenisikia kile ambacho nimekizungumzia kuhusiana na msanii kutoka WCB, D-Voice, anaweza kumuita Last Born kwa sasa. Kwa hiyo kauli ambayo amezungumza kwamba yeye ndio msanii mdogo ambaye anafanya machupa makali kabisa, kwanza kwa upande wako wewe umeichukuliaje? Au kwa tathmini yako ya haraka haraka kichwani umeona ni kweli au pengine kutokana na hadhi fulani ya lebo ambayo anatoka, kwa hiyo ndio maana anakuwa anazungumza vitu kama hivi?
Ni kweli hata sometime mwenye macho mwenyewe anaona kabisa, unaona video ambazo wanazitoa ni video kali. Ina maana pesa zimetumika, pesa nyingi, setup zake tu sio za kitoto. Kwa hiyo mimi simpingi, ila ache tu kujisifu. Tunajua yani kwa kuona tu pia tunajua kabisa hapa hela hapa imewekezwa. Yaani mtu anayebisha wakati tu anabishia tu uzoefu, lakini D-Voice anashuti video kali.
Sawa, kwa haraka haraka tutajie video mbili kama sio moja ambazo kwa upande wako wewe kwa jicho lako ulikuwa na kweli hapa kuna mpunga ambao umewekwa humo ndani.
Sio mbili wala sio moja. Video zote alizoanza kushuti tangia Wasafi, mpunga mzito sana umewekwa.
Kwa haraka.
Ya, zote yani alizoweka
Moja ambayo unaijua wewe.
Yaani nazijua zote, ndio maana nakwambia zote, yani siwezi nikataja moja kati zote najua kabisa hapa uwekezaji.
Msaidie mdau hapa anayefuatilia moja tu, yeye akaangalie, pengine kwa jicho lake yeye akaona mbona ziko kawaida kama ile Zoba ameshutia sehemu ambayo ni ya basketball mwanzo mwisho darasani.
Yaani zote bam bam, si nani ile Zoba ile kama ulivyosema, si ile ya memba aimbaje ile. Yaani video zote za Wasafi zile pale zile hizo toa hivi katikati, achana na yeye wakati anajitegemea.
Album.
Yeah. Yaani video kali kinoma. Angalie tu paandike D Voice, afuatilie kwenye video zake hizi ngoma za juu juu hizi. Ya mwisho kuachana shingapi kuja juu huku.
Sawa.
Yeah.
Okay. Lakini vile vile kama alivyojizungumzia kwamba yeye ndo msanii mdogo wa kwanza kufanya machupa makali. Unadhani alivyojizungumzia msanii mdogo, unaweza kumweka na wasanii gani ambao amejichukulia na kujipima kwamba hawa hawawezi kanifikia mimi kwenye video zangu kutokana na mpunga ambao unawekwa?
Ya, sasa wasanii wadogo ni wengi ambao unaona hapo ambao wapo nice, nikutajie sio kina nani wasanii wadogo hapo. Wakina Api, si Api, yule dem, kwa kuna wakina Yami. Ya, ndo kama hao wasanii wadogo.
Kwa upande mzima wa Yami, Jay Melody, unadhani hao wote
Jemoli sio msanii mdogo. Kwanza tambua Jemoli sio msanii mdogo. Jemoli ametoka na kina Nandy, kina Mario. Kwa hiyo ni msanii mkubwa.
Sawa, turudi kwa upande wa kina Yami huku. Unadhani pia video zake hazijafikia thamani ya video ambazo D Voice amefanya, au kuna baadhi ziko na thamani kubwa lakini sio kama zote ambazo unazizungumzia kwamba D Voice ndio yeye kavunja rekodi?
Bado hajafikia. Kwa machupa D Voice bado hajafikia. Kwanza nakwambia video zenyewe zinajionyesha unavyoangalia. Tu kuna vitu ambavyo vimetumika pale ni hela zile. Ya, sio kwamba tu setup zile wanazotengeneza zile kwa ni hela zile. Video kali na ng'aa.
Hapo hapo tumeona pia wakiwa wanakuwa na tabia ya kushare directors. Jambo hili la kushare directors, huoni kama pia sometimes price inakuwa the same, that's why wanakuwa na share directors. Tunaona director mara sijui Kenny kashuti na huyu, Kenny kashuti na yule, au inatokana pengine na budget ya mtu, ila director atabaki pale pale na signature yake.
Ya, director anabaki pale pale, ila kila mtu na sio kwamba ati Ken kashoot na Harmonize labda alafu akaja kushoot na Mondi labda video zitafanana, kwa sababu anaweza kashoot na Harmonize ngoma yake inahusu pombe. Akaja kashoot na Diamond labda ngoma yake inahusu
Wadada.
au ndoa. Kwa hiyo haziwezi zikafanana, unaweza mkashutia location moja. Hata naye mwenyewe anakuwa anaangalia. Kwanza yeye mwenyewe director ana akili, mpaka mtu ameitwa director mpaka ametoboa mpaka anafanya ngoma na hao wasanii, ujue kabisa ni mtu ambaye anajitambua. Yeah.
D Voice anaonekana ni msanii ambaye anajisifia sana. That's why kuna kipindi ambacho alikuwa ametoa ngoma, kipindi hicho pia kina Alikiba na Chege walikuwa washatoa ngoma ya Kipofu. Baada ya kuwa pick up tu yeye kwenda juu, akaanza kujisifia kwamba nimefanya ngoma, ngoma yangu ni nzuri, iko trending, wakubwa wenyewe wako chali. Anaonekana ni msanii wa kujisifia sifia. Unadhani pia ni kitu ambacho anajitahidi kukitengeneza mradi naye azidi kuzungumziwa, japokuwa upepo tunaona haupo kiivo anavyotaka wenyewe uwepo, au pengine ni mambo fulani ambayo ya leba ambaye bana usipoe chachuka?
Sio kama anajisifia, ila aamini kile ambacho kimetokea. Yaani ni vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo. Kwa hiyo anavyozidi kukutana navyo na mwenyewe huo ndio ushamba unazidi kuondoka hapo. Ila akishazoea ni kawaida. Ila mimi naonaga hata sio D Voice tu, hata wasanii wakubwa wenyewe mbona wakiendaga namba moja wanajisifia sana. Yeah.
Mimi nashukuru sana.